Bwana wa Sabato asifiwe. Hiyo hamjasikia. Bwana wa Sabato asifiwe. Nashukuru asubuhi hii ya leo ama mchana wa leo kwa sababu ya wema na fadhili za Mungu ambaye tena ametuleta katika nyumba yake ya sala. Kabla ya kuanza mahubiri yetu ya siku ya leo, ningependa kuleta jamii yangu. Ni jamii yangu iliyo karibu, tena ni marafiki, tena ni watumishi wa Mungu. Family ya ndugu yangu Elder Stanley Koskei, please simameni. Hata watu wajue hata mimi niko na jamii. Hata kama mlipewa salamu hizo zilikuwa za kanisani, sasa hizi ni zangu. Na mnageuka kidogo muangalie kidogo, waangalie. Haya, salimia kanisa.
Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Kwa majina ni Agnes Koskei kutoka Olmegeni, Narok South. Mungu aweze kuwabariki.
Happy Sabbath. Happy day. Happy day.
Happy Sabbath and good news.
Kwa majina ni Charity kutoka
Wapenzi wa Bwana, ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Asante, nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Stanley Koskei. Nashukuru Mungu imewezekana kufika hapa siku ya leo tuweze kuabudu pamoja. Elder Waitage ni ndugu katika Kristo, ndugu tena ambaye tumeshiriki naye. Tumepata kushiriki kanisa moja kabla hajahama venye tumesikia Narok South, na tunashukuru Mungu, alikuwa kijana wetu mdogo wakati huo, nikiwa elder wa kanisa, akawa kijana mdogo, amekuwa katika neno la Mungu na tunashukuru Mungu. Na mwezi wa 4 alipata kutembea kule, tuliweza kumwalika kuja atufanyie crusade katika kanisa letu, na tunashukuru Mungu tulipomaliza crusade tukaweza kufungua Sabbath school katika sehemu ya crusade. Tunasemaje?
Amen.
Hebu Mungu aweze kutubariki sisi sote katika safari hii ya kwenda mbinguni. Asanteni, mbarikiwe sana.
Amina. Bila kupoteza muda, moja kwa moja tutaingia katika hubiri letu la siku hii ya leo. Na hubiri lenyewe kichwa chake kinasema nini? Nadhani natumai hapo inasomeka. Tuko sawa sawa, inasomeka? So tutaenda pamoja, usiwe na wasiwasi, usiwe na pressure. Leo ukuwe starehe, nitakusomea Biblia. Kichwa cha mahubiri yetu ya siku ya leo ni ugonjwa hatari duniani. Nimesema nini? Muulize mwenzako ama umeambukizwa. Muulize tu ama umeambukizwa. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu aliye mbinguni, ni saa na wakati wa wewe kunena nasi. Bwana, niweze kupungua, wewe ukahimidiwe milele, nisije nikasikika, ila wewe sauti yako Yesu isikike kupitia kwangu, na utukufu ni kwako kuanzia sasa mpaka tamati. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ugonjwa hatari sana. Kwa nini nikaomba na kutoa introduction hii? Ni kwa sababu part of introduction ni mahubiri yangu. Mimi ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Vijana wenye wametoka shule juzi, especially wale ambao wametoka vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi, msikie hii vizuri. Mimi nimeoa mke wa jinsia ya kike na nina watoto kadhaa. Kitabu ni cha Isaia nabii sura ya 24 aya yake ya 20. Neno la Bwana linasema nini? Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Tunapoangalia katika dunia hii, unajiuliza ni nini kimetendeka? Ni nini kimetendeka? Ndio fungua vitabu asizungumze, mimi ndio ninaongeza sauti. Ongeza vile ilikuwa kabisa na atoke.
Kitabu hicho tunaposoma tunasikia kwamba Nabii Isaia anasema ya kwamba dunia inalewalewa, dunia inawayawaya, inakaa kama mlevi. Na kama inawayawaya na kukaa kama mlevi, lugha nyingine tunaita staggering, lakini lugha ya King James inaita reel to and fro, yaani ikienda mbele inarudi nyuma. Tunajiuliza, what is happening? Ni nini kinachotendeka wakati dunia inaharibika hivyo? Jiulize, je, nitapona? Wakati dunia inalemewa, je, mimi niko wapi? Mimi niliye duniani, dunia inaomboleza, dunia inawayawaya, dunia inakaa kama ni mwenye amelewa, kama yule mlevi chakari, iko karibu kuanguka, iko karibu kuvunjika. Tunajiuliza, je, mimi nitasimama? Unapoangalia dunia, Mungu alipoumba dunia pale mwanzo, katika sura yake ya kwanza aya ya kwanza, Mungu akasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Baada ya kumaliza uumbaji kwa siku 6, Mungu akastarehe siku ya saba, siku ya Sabato kama hii ya leo. Mungu akasema katika mstari wa 31, na Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, kawa asubuhi, siku ya sita. Mungu alimaliza uumbaji kwa siku 6, akaumba mbingu na nchi iliyokuwa nzuri sana. Swali ni kwamba kwa nini sasa tuko na shida? Kwa nini tuko na tabu? Kama Mungu mwenyewe ndiyo muumbaji na akaumba mbingu iliyokuwa nzuri sana, iliyokuwa iking'ara, iliyokuwa ya ajabu, nini ilitendeka? Unapoangalia katika sura yake ya 3 aya ya 8, familia ya kwanza ya Adamu na Hawa wakatenda dhambi walipokuwa pale Edeni, na walipotenda dhambi Mungu akawatembelea, maana walipoteza utukufu wa Mungu. Unaposoma Mwanzo 3 aya yake ya 8, neno la Bwana linasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Imagine Mungu aliyekuwa ameumba mtu kwa sura na mfano wake. Hebu tafakari, Mungu alikuwa anatembea kila siku, anawatembelea, anawaangalia, anawajulia hali. Mwanadamu huyu akaanguka dhambini, akaanza kujificha usoni pa Mungu. Imagine yule mtoto wako mdogo umekuwa ukimlisha, ukimuogesha, ukimvalisha, alafu mama mtoto huyo kesho anakuona na ni mdogo bado anahitaji kuogeshwa, anatoroka. Jiulize, ni nini kimekwenda mrama? Ni nini kimeharibika katika binadamu huyu? Binadamu ambaye alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Unaposoma vizuri, Biblia inasema ya kwamba wakasikia sauti ya Bwana. Kumaanisha nini? Mungu alikuwa anakuja wakionana na kuongea ana kwa ana, lakini walipoanza kutenda dhambi wakala tunda walilokatazwa, binadamu akakosa kumwona muumbaji, akaanza kumsikia. Mpaka leo hii tunamtafuta Mungu angalau kwa kumpapasa papasa. Yesu akaja ili kwa njia ya yeye tumfikie Mungu huyo. Binadamu wa kwanza aliyeumbwa kwa sura na mfano wake akapoteza utukufu, akaasi, ndiposa dunia nzima ikaanza kuharibika tangu nyakati za Adamu na Hawa. Ndiposa katika kitabu cha Isaia sura yake ya 24 unapata ya kwamba tumeambiwa kwamba dunia inalewalewa. Pale mwanzo uasi uliletwa, dunia nzima ikaingia katika shida, dhambi ikaingia katika shida dunia. Baada ya Adamu na Hawa kujificha mbele ya uso wa Mungu, kifo na mauti ikaanza kuingia. Ndiposa laana ikaingia dunia yote, kwa sababu jamaa mmoja, ndugu mmoja anaitwa Adamu alikosea. Kwa hivyo binadamu aliyekuwa akiishi katika nchi iliyo nzuri, safi, kamilifu, ambaye Mungu mwenyewe aliweka tick, akasema exceeding expectation, akasema ni chema sana, ikaharibiwa na Adamu na Hawa. Ndiposa unapoangalia katika kitabu hicho cha Isaia 24 aya yake ya 4 na 5, neno la Bwana lasema hivi: dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika, tena imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Ndiposa mstari wa 5 inasema tena dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa, Kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamevunja agano la milele. Kwa hivyo dunia tunapoangalia imelemewa kwa sababu gani? Kwa sababu ya sisi tunaokaa duniani. Unapotafakari, angalia vile gari linavyoenda. Hata gari linapopita hivi kwa kasi, unaona ni kana kwamba inatafuta maisha ya binadamu. Unaangalia hata mti unapoanguka, hauanguki na ukaenda kwa vichaka, unaanguka ukitafuta mahali palipo karibu na nyumba. Angalia vile jua linapowaka, jua linawaka kabisa, unaangalia ni kana kwamba inatafuta maisha ya binadamu. Ni kana kwamba tunasema ulimwengu umemkasirikia binadamu. The nature is against humanity. Dunia yote inaomboleza, inasema ya kwamba ni binadamu, wewe ndio ulilete shida. Ikianza kunyesha, inanyesha mpaka mafuriko iwe watu, mpaka maporomoko ya ardhi yanatokea. Unajiuliza ni nini kimeharibika? Ni mimi na wewe, sisi binadamu, baada ya kumwasi Mungu dunia ikaharibika. Ndiposa unapata katika kitabu hicho cha Zaburi sura yake ya 51, kabla ya kusoma sura ya 51, gundua jambo hili: kuna ugonjwa hatari duniani. Ugonjwa huu hatari duniani wa aina gani? Ugonjwa huu wa dunia haujawahi fanyika utafiti na daktari yeyote. Unapofanya utafiti wa malaria, unasikia kuna tropical malaria, highlands malaria, kuna malaria za aina nyingi na zimefanyiwa utafiti wa kutosha. Corona ikaja ikafanyiwa utafiti mpaka ikapata chanjo mpaka tukatoweka. Magonjwa mengi yamekuja yamefanyiwa utafiti wa kutosha, lakini kuna ugonjwa mmoja tu hujawahi fanyika utafiti katika dunia hii. Ndiposa ugonjwa huo ndio tunaongea juu yake. Unapoangalia corona, wakati ilikuja kama COVID-19 ulifanyiwa utafiti. Ebola, saratani, ukimwi, yote hata na yale magonjwa makubwa kwa madogo, yote yamefanyiwa utafiti. Ugonjwa mmoja tu katika dunia nzima unaokula dunia nzima haujafanyiwa utafiti. So ugonjwa huu unakumba dunia yote na unasumbua watu wote, na hata sasa hivi hapa kanisani tunaugua ugonjwa huo. Tafakari hiyo. Nimesema mpaka hapa kanisani tunaugua ugonjwa huo. Ni ugonjwa gani huu ambao umetumaliza? Ni ugonjwa gani huu ambao unatusumbua? Ugonjwa huu wote tunahusika, maana wote tumeambukizwa na wote tunaugua ugonjwa huo. Sura zetu zimebadilika, zimeanza kuogofya. Ninaposema hivyo, hebu angalia tu jirani yake na usiongee chochote. Mwangalie tu, acha kuniangalia, ongea na jirani yako. Elda, angalia tu vile sura zimekunjamana. Hata mtu akicheka tu hivi unaona kwamba ni kama analia. Hata ukiona tu vile anacheka unaona ni kama analia. Ugonjwa huu umeharibu mpaka sura zetu. Kuna wengine mpaka wanapaka powder, wanapaka makeups, lakini bado sura zetu zimeharibika. Kwa nini? Ni ugonjwa huu umelemea dunia, umelemea kila mwanadamu. Sura zetu zimekunjana. Angalia mtoto mdogo anapozaliwa, angalia kina mama mnaposhika watoto, mpaka tunasema wow, malaika. Kuna wengine tunaita my little angel. Wow, sura zao zinabadilika. Tunapoanza kuwa watu wazima, ugonjwa huu unatusumbua. Angalia sura uliokuwa nayo ukiwa mdogo. Wale ambao mliwahi piga picha zile za zamani mkazihifadhi, saa hizi tunazihifadhi kwa simu. Angalia picha yako ya zamani na sasa hivi, jiangalie tu kwa kioo, angalia sura yako vile imechoka. Angalia tu, angalia hata kama mimi nilikuwa na nywele tukiwa na Elda wakati huo nilikuwa na nywele. Sasa hivi zote zimeanza kuhepa. Elda, si hata zako zinahepa. Ni kwa sababu ya ugonjwa huu. Kina dada tulikuwa tunadhani hakuna upara. Saa hii ninashangaa wamama nywele zinaanzia hapa zikienda huko. Ndiposa unataka kuona wanaweka wigs, wanaweka weave mpaka wivu. Yote ni kwa sababu ya ugonjwa huu unatusumbua. Leo unapata tunasuka zikuja zifunike mbele, kesho tunazirudisha nyuma. Unagundua ni kama huko zimeharibika, unaziweka side. Unaona pande hii imekataa, unaweka pande hii. Kesho unazitoa. Siku nyingine umefunga kitambaa. Siku nyingine unasema potelea mbali inakaa. Shida inayotusumbua ni ugonjwa huu. Sura zimebadilika, tabia zimebadilika. Shida ni ugonjwa huu. Ugonjwa wenyewe unaitwa dhambi. Ambia mwenzako ugonjwa unaitwa dhambi. Naongea juu ya ugonjwa ulio hatari duniani, na leo hii nataka uende kuandamana pamoja na mimi uangalie ugonjwa unaokula dunia nzima. Kila mtu Mwathiriwa wa ugonjwa huu. Haijui mtoto mdogo, haijui mtu mzima, haijui tajiri, haijui maskini. Na sura zetu, maumbile zetu inadhihirisha kwamba sisi ni waathiriwa. Hebu angalia wazee, watu wenye miaka 30 na kuzidi katika kanisa hili. Wengi tulikuwa vijana barubaru. Unapoanza miaka 32 unaanza kusema siku hizi nachoka kutembea. Tukaja tukasaidiwa, tumepata mabodaboda kila mahali. Unatoka hapo unaenda hapa supermarket tu kidogo, bodaboda. Unatoka hapa unaenda hapa stadium, bodaboda, kwa sababu miili yetu imechoka. Ukiambia saa hizi watu tupige magoti, unapata hata kama ni kupiga magoti, mmoja anapiga na magoti nusu, mwingine anapiga kwa kuchuchumaa, kwa sababu magoti zinatuuma. Shida ni nini? Ugonjwa hatari duniani, ugonjwa huu wa dhambi umeathiri kila mmoja wetu, na ugonjwa huu unaelekea kutumaliza. Ndiposa nasema nini? Kama ugonjwa huu wote tunazaliwa nayo, na tunazaliwa na ugonjwa unaoitwa dhambi. Zote tukizaliwa na dhambi hii, haijalishi mtoto ambaye hajaanza kuanza kutembea bado ananyonya, haijalishi ni watoto wameenda shule, wale ni vijana wamemaliza shule, haijalishi umeoa, umeolewa, umezeeka, wote ni waathiriwa wa ugonjwa huu. Ndiposa katika Zaburi 51 aya yake ya 5 neno la Bwana lasema hivi, Daudi anaungana nasi kusema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua nini? Mimba hatiani. Kumaanisha ya kwamba hata nikiwa ndani ya tumbo la mama yangu, nikiwa mjamzito wa mama yangu, nilikuwa na dhambi hiyo. Kumaanisha ugonjwa huu tuliopata kitambo na bado unatusumbua mpaka leo hii. Ndiposa hakuna mtu anayehepa ugonjwa huu, uwe mchungaji, uwe mshiriki, uwe mzee wa kanisa, uwe mtoto, wote tunaathirika na ugonjwa huu wa dhambi. Ndiposa tulipokuwa tukiimba tukasema, sioshi dhambi zangu ila damu yake Yesu. Ugonjwa huu umetusumbua na athari zake zimeonekana kila mahali. Na ndugu zangu, dada zangu, jambo la kutafakari jioni ama mchana wa leo ni jambo linalopatikana katika Yakobo 1 aya yake ya 14 na 15. Nitaongea zaidi juu ya jambo hilo. Yakobo 1 aya yake ya 14 na 15. Tusome pamoja. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. Tunapata ile kitu inaitwa process, hatua za kufikiria dhambi. Tunaambiwa ya kwamba dhambi inavyokuja inaanza aje? Kwanza inaanza na tamaa. Dhambi huanza na tamaa, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Mtu unapata anakuambia kwamba mbona dada ulifanya hivi, mbona ndugu ulifanya hivi. Unasikia mtu anasema nilistukia. Hakuna kustukia. Dhambi ni hatua, ni process. Unapata mtu anaanza anaangalia simu ya Edna, inakaa mzuri kidogo, wacha niishike kidogo, anashika anageuza kidogo, wacha nifinye nione, anaangalia kidogo, wacha nijipige picha, alafu anaanza kuangalia angalia huko, hakuna Edna anioni mfukoni, na ameenda, anakuwa mwizi. Kwa nini? Hakustukia, ni hatua. Vivyo hivyo vijana unapata, kwa nini ulifanya uasherati? Anasema nilistukia. Ulistukia? Nashukuru Mungu hakuweka mambo haya katika mikono, maana wangekuwa wanasalimiana kila mahali na washika. Mungu akaificha tena akaiweka huko chini, tena ameifunika nguo kadhaa, na unapata bado mtu anasema nilistukia. Shida ni tamaa, na tamaa ikaanza kuchukua mimba ikazaa dhambi. Shida ni kitu kinaitwa mimba, na ile dhambi ikiisha kukomaa inazaa nini? Mauti. Leo hii ugonjwa ulio hatari sana ni kitu kinaitwa dhambi, na wengi tulio kanisani hatujafikia hatua za dhambi, bado tuko kwenye mimba. Ambia mtu shida ni mimba. Amekwambia nini? Mwambie vizuri, shida ni mimba. Chunga isizae dhambi. Kwa nini nimwambia achunge? Kwa sababu akizaa dhambi, dhambi itakuja ikomae, izae nini? Mauti. Hebu tafakari jambo pamoja na mimi.
Unapoangalia Yakobo 1 mstari wa 17 5 inasema tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Shida ni nini? Mimba. Mimba ambayo imechukuliwa imejaa kila mtoto. Watoto wako na mimba, vijana wako na mimba, wazee wa kanisa mpaka wachungaji, wainjilisti tuko na mimba, wamama mpaka wale wamemaliza kuzaa. Shida inayotusumbua ni mimba ya dhambi. Ndiposa nikakwambia uambie mwenzako shida ni mimba. Mimba hii inatusumbua kila mmoja wetu. Tunatembea kanisani, tunaangalia kila upande, shida ni mimba. Wote wako na mimba. Imagine ndani ya nyumba, baba ako na mimba, mama ako na mimba ya dhambi, mtoto ako na nini? Mimba. Ndiposa unasikia vijana wetu wa kanisani hawajiiti Gen Z, wanaitwa youth. Unapata kijana anaamshwa asubuhi, mwanangu njoo twende kanisani, toka twende kanisani. Unapata anasema, mama usinisumbue. Unajua unachelewa kanisani, wewe amka twende kanisani. Ndio unapata binti yako anakuambia vizuri sana to your face. Umeingia kwa room yako anakuambia, mam, situmiangi. Au tumiangi nini? Situmii church. Situmii church. Alafu anakugusa tu vidole tule tudogo anakufanyia hivi. Situmiangi church. Shida ni nini? Mimba. Haijazaa dhambi, mimba. Unapata watoto wadogo, unaona wanacheza hivi. Kidogo wanachukua kijiti, kijiti tu. Wanaanza kung'ang'ania kijiti. Si kitu ya maana, kijiti tena kichafu. Wanaanza kunyang'anyana, hii ni yangu, ni yangu, ting, kumbe kwa mwenzake ama anamtoboa macho. Shida ni nini? Shida ni dhambi. Unapata mzee mwenye alikuwa anachoka pale akiwa kijana akimtafuta yule binti, amemkazania, wakipigana na wanaume wengine akawashinda, amemleta ndani ya nyumba. Unapata mzee huyo shida, amekabwa na mimba ya dhambi. Unapata anaanza kumwambia we, yaani yule alikuwa anatafutwa akiitwa sweetie sijui big G, leo anaitwa we. Yaani hata ukiwa mess kidogo kama mwanadamu ukikosea, unapata anakuuliza, kwani ulikuwa umeweka macho wapi? Nitakugonga haka. Yaani unaanza kuitwa haka. Na ndio mwenye alikuwa karibu kugongana na wanaume wengine akikutafuta. Shida ni nini? Shida ni mimba ndani ya nyumba. Hata kanisani unapokuja, mimba kila mahali. Na mwenye kutunga mimba hiyo jina lake anaitwa Shetani. Just one man amedunga kila mtu mimba. Mimba hiyo ni ya Shetani. Wote tunaelekea kuzaa dhambi tuliotungwa mimba na mtu anaitwa Shetani. Na ni wajibu wangu, wajibu wako kutoroka mapema, maana mimba, wote kwa nyumba tuko na mimba na tumelemewa. Vile vile katika kanisa wote tunalemewa na mimba, inatusumbua, tumekuwa wajawazito, hatuwezi kusonga hata kidogo. Shida ni mimba. Unapoangalia madhara ya mimba ni kitu gani? Hapa unapoangalia mjamzito, na naomba nitumie kina mama wenzangu waweze kutoa mfano mzuri kwa ajili ya fundisho letu la leo. Shida namba 1, unapata mjamzito anapenda kufanya nini? Kuketi tu. Ndiposa unapoangalia watu wanachoka kuingia kanisani, usiwasumbue. Elders, msisumbuane. Brother wa kiongozi wa Sabbath School, usiwasumbue. Kwa nini hawakuji mapema? Shida ni mimba. Wanaamka asubuhi na mapema, wanapokuja katika wanaamka, unajua shida ni nini? Ni mimba. Wanapoamka kitandani, wanaamka wamechoka. Shida ni mimba ya dhambi. Wanaamka wanafikiria kwanza tupike ama tusipike leo. Wanapika pole pole. Mzee pale naye hajaoga, ni saa 2. Alafu anasema watoto, hebu niletee simu yangu. Anaanza kuchat. Shida nyingine ni mimba. Mwambie shida ni mimba. Unapata mzee hata hajui Biblia yake iko wapi. Elders, inafika saa 3 wanaanza kusema ile nekta yangu iko wapi? Mama anasema hii, hebu angalia hapo, wacha nitakuja kuangalia. Watu wamechoka ndani kwa sababu wanapenda kuketi, na tabia ya watu wajawazito hupenda kutumana tu.
Ndiposa unapata wazee wanasema, we mama nani, nitatumia wako, usiseme nilitumia wako. Mama Kibet, hebu ambia watoto wakimbie kanisani watangulie, tusichelewe wote. Wanapenda kutumana, maana wanapenda kuketi. Shida imewasumbua. Hata leo hii unapata tulipofika kanisani, wazee naanza na nyinyi. Nani mzee alikuwa hapa saa 3 kamili? Tuanze hapo. Mniangalie kabisa, mimba inatusumbua kanisani. Mzee uliokuwa kanisani saa 3 kamili. Unaona, nilimpata yule yule alitangulia nikampata, alafu kiongozi wa Sabbath School akanifuata. Wazee, mimba inatusumbua. Ukiona wazee wameanza kuchelewa kuja kanisani, mimba inawasumbua. Wazee wakimaliza ibada sasa hivi watatoka sasa, kwa sababu wamechoka kanisani, wanaenda kuketi kwa nyumba, mimba inawasumbua. Shida ni nini? Mimba. Unapoangalia wajawazito hupenda kula mawe. Shida ni mimba. Ukiona watu siku hizi hawakuli neno, unajua shida ni kwamba kule kwetu Elda kuna udongo fulani unaitwa ng'enda. You can ask Agnes there, anajua kitu inaitwa ng'enda. Alafu vijana wetu wakorofi, vijana hawa wakorofi hawa si wa hapa Kericho, wa Kericho hawajui chochote, wanajua town. Watu wa huko wanaenda haja ndogo kichakani, wale vijana wa nyumbani, na wanapenda sana mahali wamama wanatoa hiyo ng'enda, wanaenda kufanya haja ndogo pale, na wamama nao wanakuja wanatoa udongo huo. Ajabu kabisa. Ndiposa unapata Wakristo, ukitaka kujua amependa udongo, ujauzito umemlemea, hakuli neno siku hizi, hakuli chakula cha Mungu. Unapata wanaenda wanaangalia kwenye social media, wanapost. Alafu wasichana wetu siku hizi wanaweka hivi, alafu wanapiga, alafu wanapost, wapewe zinaitwa likes and comment. Wamekula udongo. Shida ni nini? Mimba. Shida ni nini? Mimba. Unapata hata wengine ukianza kusikiza, badala wasikie neno la Mungu katika mitandao, simu zao, waanza kusikia nyimbo nzuri, chakula kizuri cha Mungu. Unapata inaimba kidogo, wanasema hizo nyimbo zinabo, wanataka zinasema wanapenda hizo vitu. Kwa nini? Ni udongo wanapenda kukula, hawapendi kula chakula. Shida ni nini? Shida ni mimba. Unapata wajawazito wanapenda kula chochote, wanakula ovyo ovyo. Ukianza kuona mtu popote kuna neno chochote, Yaani ni mimba inawasumbua, ndio unaona wanapenda kwenda kukula chochote. Mahindi unakula kidogo tena wamalizaji wanabakisha, inaniudhi. Mzee niletee samaki, unaleta samaki, ukishaleta samaki inafanya nini? Inamuumiza, hata harufu ni mbaya, niletee machungwa. Ukiona siku hizi watu hawakuji kwenye lesoni, wameanza kuchagua chakula, wanaanza kula ovyo ovyo. Shida ni nini? Mimba. Mtu akimaliza hapa hataki kuja kukula Bible study, anataka kwenda kusikiliza, alafu anakuambia sitaenda kuangalia mahubiri kwa Hope Channel. Shida ni nini? Mimba. Shida tu ni mimba. Ukianza watu wanasema nani leo anahubiri? Mimi Jona haki anabo. Shida ni nini? Mimba. Ati leo nani anahubiri? Mabea utalala. Shida si mwenye kuhubiri, shida si neno. Wameanza kuchagua chakula, shida ni mimba. Unapoangalia wajawazito hukaa miezi 9, lakini shida ni kwamba mimba ya dhambi watu wanakaa naye miaka 10, miaka 20, na tusipofanyiwa abortion na Mungu itatuua. Kwa sababu gani? Utazaa mauti, mauti ikomae ikiwa bado kwa tumbo lako, ikiwa mimba uizae na ikuue. Kabla haijakuua ni vizuri ukimbilie Mungu akutoe abortion. Si wewe ujifanyie, Mungu mwenyewe. Nitakwambia ni wapi, lakini kabla ya hiyo, shida ni mimba. Ndugu zangu, kitu kinachotusumbua, kinatudungisha mimba sasa hivi ni ibilisi. Unapoangalia kitu kinachotusumbua, Biblia inasema na tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Kabla haujazaa dhambi, ndugu zangu, ni vizuri kukimbilia msaada. Unapata hata sasa hivi watu wanapokaa kanisani, watu wanapotembea kanisani wakiongea, kuna watu saa hizi elder hawasalimiane. Kwa nini? Unasikia mama anasema nilipokuwa mjamzito, Wa abuse. Nilikuwa nachukia mume wangu. Baba yake. Ai, ai, ai. Sikuwa nataka hata aniguze. Hata nguo zake, hata nikiosha namna gani, nilikuwa nasikia tu zikinuka. Wamama, ni kitu kama hicho? Hiyo inamaanisha nini? Ukiona watu hawapendani kanisani, Elder Mabea, ati mimi sipendagi John. Naturally tu simpendi. Shida ni mimba ya dhambi. Ukiona watu imefika kutawadhana miguu, unaanza kuona mwingine anahepa, hataki kuguza mwenzake. Shida ni mimba ya dhambi. Ati mimi sitaki kuimba kwaya, kama John ataimba, siimbi na yeye. Ukianza kuona watu wanaanza kuhepa hivyo, shida ni mimba. Ukianza kuona watu hawapendi kushirikiana na wengine, shida ni mimba kanisani. Imewalemea, imewasumbua. Wengine wako kwenye jela. Kama sasa hivi nimetoka pale ndani tukiwa na Elder Isaac. Watu wanataka kabisa kutoka, wanamhitaji Yesu awatoe pale. Wengi wamejipata pale, sio kitu kingine. Wote waliojipata pale, shida ilikuwa ni mimba. Alipata tamaa, akaangalia kitu cha mwingine, mimba ikaingia, akaenda akaiba, akaenda akagonga mwenzake, akaenda akafanya kila alifanya, akajikuta wapi? Pale. Shida ni mimba. Wengi wameumia, wengi wameaga sababu ya mimba hii. Sasa hivi wengi wameuawa, shida ni mimba. Na madhara mengi yametokea jamii, hata kanisani kuna mpaka wenye wamewekeana sumu. Shida ni nini? Mimba ndiyo inawasumbua. Ndugu zangu na dada zangu, unapoangalia katika maisha tunayoishi, mimba inaonekana waziwazi na wajawazito hawawezi fichika. Kivipi? Anaweza kutukanana wakati wowote. Yaani kama kuna watu, ndugu yangu mmoja profesa, anaitwa Profesa Menina, akaniambia kwamba heshimu mtu anayeitwa baba. Nikamwambia elezea. Akaniambia imagine mume wangu, mke wangu anakaa tu ananiambia, even your presence irritates me. Saa zingine hata harufu yako, usiondoke, toka kwa hii nyumba, usitoke tu. Yaani imagine huyo mzee avumilie maneno miezi ngapi? 9. Ukitukana kwa nyumba, lete hii, ujelete, unipendi, unanipenda. Ups and down. Alafu sasa bado lazima ustruggle umpende huyo mtu mwenye anakuchukia kwa miezi 9. Sio baba ako na kazi kweli? Imagine kanisani wanakwaya wamejaa mimba, elders wako na mimba, wakikuja kwa board na wanachukiana. Kwaya tunataka kufanya mradi wa ABCD na tunahitaji shilingi 10,000. Kwani siku hizi kwaya wanaanza kuitisha itisha pesa, wanaanza kuitisha itisha pesa, kwani hawajui kanisa iko na miradi mingine? Shida wakianza kupigana hivyo, shida ni mimba. Unapata wazee wa kanisa wako na mimba, wachungaji wako na mimba, hakuna kuelewana kanisani, ni kuchukiana tu popote, shida ni mimba. Wajawazito pia huongea vibaya. Alafu unapata wale wamama wamekomaa, unasikia wanasema usiingize hiyo maneno rohoni, ni mimba tu, elewa ni homoni za mimba zimebadilika. Ukianza kuona kanisani watu wanaongea vibaya, wanatukanana, wanatusiana na wanaanza kusema hata hiyo kanisa naweza kuwaachia. Shida ni mimba. Shida ni nini? Ni mimba. Ukianza kusihisi, hata saa hii ukianza tu kuhisi ya kwamba unasikia tu fulani, nimshike kidogo, nimuinue, nimwangushe, uko na shida ya mimba. Sikia, wajawazito hupenda chakula kujaza sahani. Peleka mjamzito katika buffet ama ile hoteli nzuri ama sherehe kama harusi, unapata anachukua kile kisahani kikubwa, anaweka mchele pale, alafu anaweka hivyo, anaona hii haitanitosha, anaongeza. Ndio ana realize kuna nyama hapa, kuna viazi hapa, kuna pojo, kuna nini, kuna chapati, kuna kuku pia mwisho. Anajaza yote, maana anataka kila kitu. Lakini akifika pale akitaka kukula anashindwa, unaona tena ameacha. Ukianza kuona kanisani watu wanang'eng'ania uongozi, wanataka kuwa wazee, wanataka kuwa viongozi wa vijana, anataka kusimamia mpaka wamama, na akiongozwa, akichaguliwa kanisani, unapata ameacha kazi kwa mwaka huo. Shida ni mimba. Shida ni nini? Mimba. Unapata mtu anasema, kwa nini wengine wetu hatuchaguliwi kanisani? Kwa nini hatuchaguliwi kanisani? Unachaguliwa. Ndio anasema, walinichagua lakini hiyo kazi siwezi. Shida ni mimba kanisani.
Ndiposa unapata watoto ambao ni wajawazito wanakuwa na hasira isiyo ya kawaida, hasira tu ya kusozana. Ukianza kujihisi hata ndani ya saa hizi kuna jirani tu unamuhisi, kuna mtu pale kazini, ukikaa tu hivi unahisi hasira, ujue shida ni mimba. Ndugu zangu, watu pia kuchukiwa bila sababu, anachukia waume zao, anachukia watu wa ukoo, hiyo ni shida ya mimba. Na ukianza kuona chuki kanisani, chuki kwa vijana, chuki kwa wazee, chuki kwa mama, chuki kwa familia, ni kwa sababu mimba inatusumbua. Kwa hivyo unapoangalia tunatusiana kila mahali, shida ni mimba. Jamani, mimba, unaona kwamba mtu hapendi kusalimia wengine. Nishasema hiyo. Ukiona mtu hapendi kusalimia wengine, jua shida ni mimba. Kupenda kukaa chini na kuongea juu ya wengine ovyo ovyo. Hey, uliona Jona vile leo alikuwa anaongea? Unaona vile alikuwa amevaa? Unaona shida ni mimba. Ati oh, waliniongea kanisani, nataka hata kuacha main, nataka kuanza kwenda Sunrise, nataka kuacha niende KCC, nataka kwenda milimani. Ati wananiongea. Shida ya watu wenye kwa mimba, watakuongea, wakuongee na wakuongee. Wakipita tu pale, sababu anaketi ovyo ovyo, hawana kazi ya kufanya, lazima waongee. Watakuongea wenye mimba main, uende Matobo. Wa Matobo pia uko na mimba, wanaanza kukuongea. Uende Sunrise, wenye wako na mimba Sunrise waanze kukuongea. Mwishowe useme heri kukaa nyumbani na kusoma Biblia yangu. Hata wewe shida inakusumbua ni mimba. Wenye mimba akiguswa tu kidogo anaanza kulia, ni hapa ni uchungu. Ukianza kuona mtu kanisani kitu kikiongelewa, labda kitu kimeguswa, anasema ni kama alikuwa ananihubiri, ni kama alikuwa ananiongelesha, na anaanza kukasirika, anataka kulia, hata nitaacha kanisa, waliongea juu ya nguo yangu, ni kama waliona vile nimevaa fashion. Hiyo shida ni mimba. Ndugu zangu, shida ya Wakristo wajawazito ni kutokula mpaka Pasaka. Ukiona mtu inafika Pasaka hivi karibuni, baada ya takriban majuma mawili matatu tutakuwa na Pasaka. Unapata Wakristo waliobatizwa, waliozaliwa mara ya pili. Elda anasimama anasema, sasa tutaondoka nje kuanza kutawadhana, mjue ibada haijaisha. Tutatoka wanaume tuende pale, kina dada wakuwe hapa, so tutawadhane miguu, tutaendelea na ibada, mrudi hapa. Unapata mtu ibada haijaisha, Biblia ndio hiyo mkononi, anavuruta watoto, ameenda akiendaga. Shida ni ujauzito inamsumbua. Ukiona watu kanisani, hata Biblia siku hizi, Biblia physical kubeba inakuwa ngumu, anabeba soft. Alafu Biblia yako hutaki kubeba, hiyo ni ujauzito. Wajawazito wapendagi mizigo. Cherono, nibebee hii bag yangu ni mzito, inanichokesha kwa sababu anang'eng'ana na mimba yake. Ukianza kuona mpaka mtu kubeba Biblia inakuwa shida, kubeba nyimbo za Kristo inakuwa shida. Tumetoka kuongea na mtumishi, anasema ya kwamba hebu shika hiyo kitabu ya nyimbo juu. Siku hizi watu hawataki kubeba vitu kama hiyo. Hiyo iko na nyimbo kama ngapi? Tatu. Iko na Kiswahili, iko na Kiingereza, kuna iko na Kikisii na kuna iko na Kijaluo na kuna iko na Kikale. Ukianza kuona watu wamechoka na hizo, ujauzito unawasumbua ndani ya kanisa. Ndiposa unapata akona leo Biblia, kesho unasikia updating Bible. Sasa yako ya Biblia ya simu ina update. Kwani nataka kukuambia Mathayo alikufa, kwa hivyo kitabu yake imeondolewa. Ama anakuambia Marko siku hizi inafika 17. Ina update nini? Unataka kuambiwa sasa tufungue kitabu cha Isaia. Ukitaka kufungua hivi unasikia twing twing, battery low. Shutting down. Alafu unasoma nini? Shida, ujauzito. Ndugu zangu, ujauzito unasumbua kanisa, na hivyo dhambi inatusumbua. Mimba yoyote imedungwa mimba na shetani, kama nilivyokutangulia kusema, mimba zote zinasumbua, sio kupenda. Ndiposa kanisani unapata kila mtu ako na hisia zake. Ukitaka kujua saa hii, taka kujua mimba inasumbua, hata baada ya mahubiri haya, toka pale nje, kuta Mwenzako mwenye umeketi pamoja na yeye, gonga yeye kidogo. Ukigonga yeye kidogo akwambia, "Umenigonga," umuulize, "Kwani ulikuwa unatakaje?" Ama umuulize alafu na umwangalie na macho makavu. Oh, unataka tu, hebu nishikie hii bag. Atakuinua akugongeshe ndio ujue mimba ni mbaya. Ama kama unataka kujua mimba ni mbaya, tukirudi saa 8 ama tungetoka kidogo tunakurudi hivi, uache bag yako hapo. Mwenye ameacha bag, kaa kimakusudi, kuja toa bag yake, weka kwingineko, kalia hicho kiti. Ile macho atakuangalia ni asivyo kiti alitoka naye kwao. Hiyo shida ni nini? Ni mimba. Mahali nimeketi, nimeketi na ni yangu. Mwingine anaweka bag na simu yake anaweka kwa kiketi kingine na hataki iguswe na yeye akae hapa, kwa sababu hataki mtu amkaribie. Shida, mimba zote husumbua, mimba zote za dhambi, na mtoto anayezaliwa anaitwa mauti. Na kusudi niseme hili ni hivi, mimba zote zilidungwa na shetani, na kwa sababu shetani ndio mwenye ugonjwa huu, anapokudunga mimba lazima akuachie ugonjwa mwingine. Anakuachia kwanza mimba ya dhambi na anakuachia pia na ugonjwa mwingine. Wacha niseme kitu hapa. Mauti inazaliwa. Mtoto anayezaliwa anaitwa mauti. Usipoangalia leo hii na ukakata uamuzi, ukatolewa mimba hiyo, utazaa mauti. Mtoto anaitwa dhambi, kisha anakuja kuwa ni mauti, na wewe mwenyewe utapata mauti ya uzima, ya moto wa milele. Ili kuepuka, lazima ukate tahadhari. Lakini kabla ya hiyo, wacha nikueleze kidogo. Isaia 1:4 anasema hivi: ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu. Imagine umechukua uzito wa uovu, mimba imekuzemea, mimba ya dhambi, mzigo wa uovu. Wazao wa watendao mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mstari wa 5, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo umemzimia. Imagine shetani anapokudunga dhambi, mimba ya dhambi, anakuachia ugonjwa wa nini? Wa kichwa. Imagine mtu ni mjamzito na ako na ugonjwa wa, amesema nini? Anaumwa na kichwa. Halo kanisa, imesema anaumwa na kichwa. Ako na ugonjwa wa, aliye na ugonjwa wa kichwa anaitwa nini? Sema vizuri, aliye na ugonjwa wa kichwa anaitwa nini? Mnaogopa kusema hiyo? Anaitwa nani? Anaitwa mwenda wa. So shida sasa ni umoja, mimba. Shida ya pili, mwenda wa, mwenye mimba ya dhambi. Na sasa wote wenye mimba ya dhambi ni wagonjwa vichwa, ni wenda wazimu. Ukitaka kujua mtu ni mwenda wazimu, uliza, hey, aki simuniguze, simunizuie, nisigonge huyu. Imagine hanijui. Hanijui. Hata simumwambie hanijui. Hanijui. Nikiamua sasa mtu atakufa hapa. Hiyo inamaanisha nini? Kuna kawenda wazimu. Niliwahi mtu mmoja akisema level ya uenda wazimu inatofautiana. Inatofautiana. Unapata wazee wanaamka na wanasema, "Pastor, tuache upasta kwanza, tutashikana mashati." Kwa board. Nyinyi wajua washirika mjui maneno. Saa zingine board watu wanaamuka, watu walio na ugonjwa wa vichwa, tena wako na mimba. Mimba inawasumbua, alafu wako na ugonjwa wa kichwa. Hata saa zingine pastor anapigwa ngumi. Kwa nini? Watu wenye vichwa mbaya. Ugonjwa wa kichwa inaitwa nini? Kichaa. Wacha tuangalie tu baadhi ya sifa kidogo. Wengi wako na kichaa, lakini asilimia ni tofauti. Mtu wa hasira nyingi, high temper, ni kichaa. Nilikuwa nakaa pale kwetu, maana kwetu tunaishi mahali ya milima milima na mabonde. Nimekaa tu kwangu hapo hivi, kuna mlima, kuna bonde kidogo na ng'ambo hiyo. Mama mzima anatusi watoto, "Mashetani nyinyi, haki mmeniweza. Mnaniweza nyinyi, mashetani kabisa, ibilisi yule mkubwa." Alafu hasira ilipotulia, Na ni Mwadventista wa Sabato. Mimi nimebaki nimekunja mikono nikimwangalia. Hajaniona maana niko ng'ambo ya pili. Nikasikia akiuliza watoto, "Fulani, nimeongea sana, nimetusiana sana ama nimesikiwa?" Hasira inateremuka, ukichaa inapanda, ikiteremuka unaanza kuwa normal. Ndiposa unapata mtu anakuwa na hasira, anakasirikia kanisa, anaenda anafuatwa. Niliudhiwa kwa hiyo kanisa, sitakuja hiyo kanisa. Tunaanza kumuongelesha, tutulize uenda wazimu, ile ugonjwa wa kichwa, kisha tumsaidie arudi na mimba yake, angalau kichwa kikishatulia arudi na mimba yake, aje kwa Yesu amsaidie. Ndiposa nasema nini ndugu zangu? Kuna wenda wazimu wengi walio tofauti. Na wenda wazimu, kuna wenda wazimu aina ngapi? Aina tatu. Kama hujawahi jua, kuna wenda wazimu wa aina tatu. Wa kwanza, unapotembea Kericho, ukipita pale barabara ya juu karibu na Oryx, kuna jamaa hulala pale barabarani. Asubuhi anaamuka anaanza kupiga makelele. Sijui kama ni huyo, kuna mwingine pale. Ukipita njia, ukishapita Catholic, baada ya pale kuna mwenye anaishi karibu kwa shimo. Sijui ni shimo la takataka ama nini, nyuma ya Catholic pale chini. Anaishi hiyo siku. Anapiga asubuhi saa 11 anaanza kupiga nduru. Hawa ni wenda wazimu, wanaenda uchi, wanawapiga watu na wanapiga makelele na wanajulikana ni wenda wazimu first class. Hiyo ukimwendea vibaya na kupiga na mawe. Kama kuna watu wanaochoka duniani ni hao watu wenye na ugonjwa wa kichwa first class. Anazunguka, anatembea, anabeba mizigo mizito, anafanya vituko zote, akienda kulala hata akinyeshewa huwa hasikii. Anasubiaga tu kumefika saa 11 ndiye anaanza kupiga makelele. Wanalala wakiwa wamechoka. Second class mwenda wazimu ni nani? Ni wale wanajitambua. Hey, aki mimi nakuwa na hasira. Hii mimi niko na hasira mbaya sana. Aki mtu asinichezee kanisa. Nakuwa na hasira. Hao ni wale wanajitambua, wako ndani ya kanisa, ni wenda wazimu second class na wanajitambua. Hawa usiingie laini yao. Ukitaka kuingia laini yao utaona. Na wanapotoa zaka na sadaka, Elda, usiwahi kuuza mwenda wazimu second class. Atuende mwambie Priscilla, toa 5,000, toa 5,000 ya mchele. Hey, hey, yako uamuka nasema, yaani mimi ndio umeniona, mimi ndio sponsor wa kanisa nzima. Mimi ndio naweza toa pesa. Wewe niona umenizoea, niona umenizoea, na anaamka kidogo ndio atulize na wengine. Hawa wanajitambua na hata wako hapa ndani ya kanisa hii wamenyamaza, hawana neno, lakini waguze wenda wazimu second class, wenda wazimu third class. Ni kina nani? Ni wajamaa wapole, wanaketi wananisikiliza saa hii, hawana neno. Shida mimba yao ikiwasumbua wananyamaza, alafu kesho unapata amejinyonga. Wenda wazimu second class. Yao wanamezea ndani, wanatembea kana kwamba hajawahi kanyaga hata siafu. Ni mtakatifu wa ajabu anapotembea, anaenda akiimba polepole kwa ubongo, na kaza mwendo mbinguni. Alafu kesho mtoto akicross line yake unastukia aligonga mtoto akaua. Hey, Jona ule mtulivu amegonga mtu. Haya na ndivyo ananyamaza kaki kanisani hakuagi na maneno. Huyo ni shetani gani alimsumbua? Ni wenda wazimu third class. Hawa ni wapole, hawana neno, lakini ikilipuka ni wabaya sana. Wenda wazimu hawa wote class 1 mpaka class 3 wote pia wako na mimba na inawasumbua. Na wote leo hii tunaosumbuka na mimba tofauti tofauti za dhambi, tunahitaji kupewa dawa moja, na hiyo dawa haipatikani kwingine, inapatikana mahali panaitwa Golgotha. Chini ya pale Golgotha kuna kitu kinaitwa msalaba wa Yesu. Yesu peke yake ndiye yuko na dawa ya kutufanyia abortion ya mimba ya dhambi. Na tunapomwendea Yesu huyu anasema hivi, Mathayo 11:28, njooni nyinyi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo gani? Ya dhambi. Mizigo gani? Ya mimba ya dhambi. Wote wanaokuwa na mimba, Yesu anatuita leo hii. Yesu anataka kutubadilisha, atuondolee mimba hii, na kwa damu yake once Ukikunywa damu hiyo, ukija ukabatizwa na damu ya Yesu, uje utumbukize ndani ya Yesu, anakuondolea mimba na ugonjwa wa kichaa ama ugonjwa wa kichwa. Nami nitawapumzisha. Mimba hiyo Yesu anaifanyia abortion na unakuwa salama salimini. Ndugu zangu na dada zangu, mimba imekusumbua, jiangalia maisha yako, ni mimba ya dhambi gani inakusumbua? Kusudi isije ikazaa mauti, ni afadhali kuja kwa Yesu akufanyia abortion. Kama uko pale na unataka Yesu akufanyie abortion, naenda kuimba wimbo hapa pamoja nami. Nikipatia kipaza sauti chorister, tuimbe pamoja wimbo fulani nitaweka hapa. Wewe uliye na mimba, simama tu pole pole. Unajua watu wenye mimba hawaharakishwi. Ile masaa utahisi ya kwamba tunapoendelea kuimba mimba yangu ndio imeniamsha sasa. Amuka na mimba yako pole pole, tumachi pamoja twende katika Golgotha, msalaba wa Yesu. Kwa damu ya Yesu atatupumzisha. So wenye mimba ya dhambi wote utasimama kwa wakati wako. Kama Yesu unamvalue akufanyia abortion ya dhambi, utasimama. Chorister, tuimbe wimbo ufuatao, wimbo namba 97. Ndio hii tutaiangalia tu pale, lakini nataka kama wewe uko pale na mimba yako, wenye mimba wote mtasimama. Tunapomaliza uimbaji, tuambie Yesu, tufanyie abortion ya kutosha. Na unapotufanyia abortion, utuondolee ugonjwa wa kichwa. Tutapona na tutakuwa viumbe vipya. Tutazaliwa upya, tuanze kung'ara na kung'ara. Sioshi dhambi zangu, apendezewi Mungu. Hakuna, hakuna kabisa dawa, dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. La kunisafi sina ila damu yake Yesu, wala udhuru tena ila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna. Bado nangojea wenye mimba waje kwa Yesu, kwa damu ya Yesu. Simama tu mwenye mimba, simama tu mwenye mimba. Yesu anataka kukutakasa. Tunapoimba stanza ya 3 na 4, ninangojea wenye mimba wasimame, tuombe pamoja. Sipati patanisho bila damu yake Yesu, hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa, dawa ya makosa kwetu ya kututakasa sisi ila damu yake Yesu. Sipati tumaini bila damu yake Yesu. Wema wala Tano tutaimba pole pole tukikungojea. Ila damu yake Yesu yashinda ulimwengu, hiyo damu yake Yesu na kutufikisha juu, hiyo damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu, tunakushukuru masaa ya mchana kwa wema na fadhili zako Baba, kwamba ungali unatupenda. Dunia imeanguka, dunia imelewalewa, kumbe dhambi ya mimba imetutesa. Yesu, masaa haya ya mchana tunakuja miguuni pako Golgotha, pale Kalvari. Yesu, kwa damu yako Yesu ukatuoshe, kwa damu yako Yesu ukatuondolee mimba ya dhambi inayotulemea, inayotuzinga, inayotukwaza mpaka hatupendani, hatutaki kuonana, tunachukiana kwa sababu ya dhambi hii. Tunakosa hata Baba kukufanyia kazi, tunakuwa na ulegevu kwa sababu ya mimba hii. Yesu, tuondolee mimba ya dhambi. Kwa damu yako tukaoshwe, tukasafishwe, tukapendana sisi kwa sisi, tukajitolee kwako Yesu tunaposafishwa. Ugonjwa umetusumbua ambao wengi wetu tumekuwa kichaa, ila hali tunajua ni Wakristo. Ni kwa sababu tumeweka dhambi ndani yetu, kusudi mauti isikuje. Yesu, tuokoe leo hii, tufanye viumbe vipya, tuhuishe na utuamshe kiroho Baba, tukakufanyie kazi. Yule mwovu shetani anayeweza kutudinga mimba tena, utuepushe naye kwa jina la Yesu Kristo. Tupe ushindi dhidi ya dhambi na tamaa, utupe Roho wako atuongoze siku zote. Kanisa na mimi tukasimame na tuseme hakika Yesu tumezaliwa upya leo hii. Baba, tunapokaribia pale kiti chako cha enzi, damu yako yatutosha, neema yako yatutosha. Bariki watoto hawa waliosimama, bariki vijana hawa waliosimama, bariki wamama hawa waliosimama na wazee waliosimama pia. Bwana, usiwaache, ukatubariki wote. Tubadilishe leo hii pamoja na wageni wetu wote Baba, tukabadilike, na kuanzia leo sisi ni viumbe vipya. Pokea sifa, pokea utukufu, maana umetubadilisha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.